Wanajeshi wa Kenya, what are you waiting for? Chukueni uongozi wa hii nchi before it's too late. Wanajeshi wa Kenya, msitake kuambiwa tena. Take over the control of this country before it's too late. Hii nchi itakuja kuwa Uganda na nyinyi wanajeshi mtakuwa mtaenda wapi? Wanajeshi wa Kenya, Kenya Defence Forces, chukueni hii nchi kabla Ruto amalize.
Farah Maalim, the moment we capture the Republic of Kenya, all Somalians must go. The moment we capture the state, all Somalians must leave with immediate effect in the Republic of Kenya. Don't try the people of Kenya. Don't.
Mimi Kenya imenishangaisha ni sijui ni Wakenya ni wazimu ama mimi ndo wazimu. Mtu anakuja kwa media anasema wewe nitakurudisha kwako. Je, nikirudi Somalia wewe utarudi wapi? Ya pili, wewe ndo unanishinda kuwa Mkenya ama mimi ndo nakushinda kuwa Mkenya? Hakuna mtu anashinda kuwa Mkenya mwenzake. Sisi wote ni Wakenya. Tusikizane. Tusikizane. Kuna Wakristo na Waislamu. Hakuna cha ingine. Historia nywele ngumu, nywele soft, hizo ni zenu. Wale ambayo walikuwa wanatusi rais wetu Daktari William Samoei Ruto wanasema wewe ndio umesababisha. My friend, kupata ID ni haki yangu, kupata passport ni haki yangu, kunitolea vetting ni haki yangu. Wakenya wangapi ambaye ni refugees? Wakenya wangapi ambaye wako na shida ya ID? Wewe unaniambia wewe uko na shida ya ID, wewe sisi nimekupea. Wewe unanishinda kikua Mkenya. Baba yangu, babu yangu, zake zingine walizaliwa Kenya. Wengi wao walikufia Kenya kutafuta amani. Wewe unaniambia rudi Somalia, wewe utarudi wapi? Daktari William Samoei Ruto na security Nurdin Haji na Amin, tafadhali mfanye kazi zenu. Nyinyi sisi tuko. Wewe ukutuma kutusi serikali, mimi nitakutusi wewe na mwenye alikutuma. Usichukue handout kutusi serikali. Ujue kesho ukifungwa hakuna mtu atakujia. Na naomba tafadhali tudumishe amani, tuwe pamoja na Kenya yetu iwe pamoja. Serikali mwenye ambaye anaongea vibaya, kuiharibisha, kuiharibu jina ya Kenya, kuileta insult ama kukosanisha kati wa Kenya, hawa watu wafungwe, wapelekwe kotini na wachukuliwe hatua ambayo inayostahili kuchukuliwa. Na rais wetu William Samoei Ruto, tunakuambia asante sana.
Somalis are not guests in Kenya. They own the largest region in country. They arrived in Kenya in 2000. Ye education yenye uko nayo itumie kufika kwenu. Wewe unaniambia nini wewe? Ati education is very important. Ye education yenye uko nayo itumie kusoma map ikufikishe kwenu. Wacha ujinga bana. Usitumie mkono kujipanguza kwa matako uanze kunipima mimi. Gasia wewe. Na watu nilisema msipochunga hawa watu watakuja kutukalia vibaya hawa. Juzi juzi wamekuja wamekanyaga bendera, wamekanyaga bendera, alafu bado wameanza kuwaka moto. Hii ujinga msitulete. Na map inaitwa aje kwa Kisomali? Nieleze hizi mafala kwao. Ni kama hawajielewangi hawa. Wewe tunawaonea itini.
Kenya wenzetu tunawaomba, Kenya ni mahali ya amani na umoja. Wakenya sisi, mkituona Taworia, sisi tumezaliwa Kenya, sisi ni Wakenya. Huyo mtu mmoja ameongea, ametoka ushago, from bush to town. Tafadhalini wasituharibie sifa zetu. Kenya yetu ni Kenya ya kupenda usalama, Kenya ya kila mtu. Mnakaribisha Waganda, mnakaribisha Waoria, mnakaribisha Watanzania. Wakenya nawaombea, nawaomba msamaha mara 100. Wakenya msisikie maneno ya hiyo mama. Hiyo mama ako na nyege baridi, msisikie maneno yake. Tafadhalini sana. Sisi tumezaliwa Kibra, tumezaliwa Nairobi. Sisi ni Wakenya. Garissa ni Kenya, Mandera ni Kenya. Kila mahali ni Kenya. Sisi ni wewe, nyinyi wenzetu mnatuheshimu sana.
Mnaheshimu Wakenya sana, mnatuheshimu Waria. Mungu awabariki. Wakenya tunataka usalama, tunataka usalama na amani na umoja. Sisi ni Wakenya, please. Huyo mama ako na nyege baridi, wachana na yeye, tunawaomba.
Dear brothers and sisters from Somali community, wacha leo nikuwe mkali kwenu kidogo, niwaweke akili kidogo tu, kwa sababu inaonekana ni kama imeenda holiday. Niwaambie ya kwamba nilikuja hapa juzi nikawaambia, if there is a community that should live well with other Kenyan communities and take a lot of precautions, is the Somali community. Reason being, all the other communities of Kenya can live, all of them, close to 40 tribes in Kenya can live without ever stepping in Garissa, Mandera or Moyale. By the way, that's true. Mjaluo kutoka kule Kisumu anaweza kaa miaka 100 na akufe bila kujua direction ya Garissa, ya Mandera na ya Moyale. Lakini nyinyi, your life rotates around other parts of Kenya. Yani nasema hivi Wasomali, nasema hivi ya kwamba for you to survive lazima mtoe something kutoka either Nairobi, Nakuru, anywhere, hata kwa Wakamba, kwa Wakikuyu, yani lazima mzunguke hapa mkifika Nairobi. Let me tell you. Nasema hivi, all the other communities, for them to go to Mandera, to Garissa, to Moyale, they go to offer services. Ni madaktari, ni polisi, they go to help. By the way, ni usaidizi. Offering ni walimu, offering services, wanauza duka huko. Lakini nyinyi kukuja huku ni kukujia bidhaa, goods that you cannot survive without. And for you to access this area, kuaccess Nairobi, you must pass via Kamba region. Hata upitie Mombasa, uteremuke uende Mombasa, from Voi to Nairobi ni Wakamba. Hata upitie wapi, upitie from Isiolo sijui kwenda wapi, utakuta Wameru ambao mnaua hapo Isiolo, na ukute Wakikuyu ambao mnaita tribal hapa Nyeri, na muwakute Murang'a, na pia utakutana na Wakamba hapa Kabiti kwenda Kenol. So unless you have other means of transport, you must live well with these communities. This is what I mean. Somali community, na shida sijui imekujia wapi. Tangu hizi boundaries zifunguliwe kumekuwa na shida ya Wasomali. Because we have lived well in peace and cohesion with the Somali Kenyans. Vizuri sana for centuries without war. Hii vita sijui imetokea wapi tangu Kasongo afungue boundaries. Mimi nimewaambia hivyo. Mnaona sasa mnafungiwa barabara kule kwa Wakamba. The other road you can use ni ya Isiolo ambayo mnakuta Wameru. Na pia lazima mpitie Sagana. Pia lazima mtupitie Nyeri. Lazima mpitie Murang'a. Lazima mpitie, na ukifika Murang'a lazima ukutane na Wakamba mahali kunaitwa Kabiti mpaka Kenol. Hao wote ni Wakamba wako hapo. Ukiamua upitie Mombasa from Voi to Nairobi, Athi River, hao wote ni Wakamba.
Jameni, katika hii Kenya iko kabila mingi, hata kama ni ndogo ni 80, iko kabila mingi. Ile kitu mimi nashangaa na nimeshindwa, Wasomali na Wakamba kwa nini anachukiana kila wakati, kila zote kutoka 2001 mimi nasikia tu Wakamba na Wasomali napigana, Wasomali na Wakamba. Sasa iko chuki gani kwa katika ya Wasomali na Wakamba? Hiyo swali mimi nataka. Nimeshangaa kila wakati ni Wasomali, Wakamba, Wasomali, Wakamba. Hii kabila yote wanakaa salama bila kuchuki, bila kufurutana, bila kutusiana, wanakaa salama, wanafanya pamoja, wanakaa pamoja, wanakaa ploti moja. Kila kabila, siwezi taja jina yoyote, sina haja kutaja taja hiyo jina, lakini nilisema kabila mzima, Kenya mzima iko kabila mingi. Why Wasomali na Wakamba wanachukiana? Katikati yao iko kitu gani? Katikati yao iko kitu gani? Kwa nini hiyo maneno hawezi suluhishwa?
Hatuwezi nyamaza Wakamba wakikufa pale.
Hatuwezi nyamaza na ndugu zetu wanakufa. Hatuwezi nyamaza na mnakanyaga bendera yetu. Eastleigh tunakuja. Let me tell you, take it from the Prime Minister. Eastleigh tunakuja. We are giving you 48 hours. We are giving you 48 hours. Mu apologize na tuitwe meeting, tukae, tuongee na mtuambie from hiyo siku yenye tunakaa meeting, hamutaleta hizo pumbavu tena.
Sasa ukichukua Mkamba, umewekewa Oria hapa, umewekewa Mkamba, utachukua gaidi uende naye kwa nyumba. Oria, jichungeni, hapa ni Kenya bwana. Waende wachunge ngamia huko. Waache Wakamba, waacheni Wakamba vile matako zimeachana. Kimeumana. Imefika mahali Oria pia amesema wanataka Oria nyinyi. Ndugu yangu hapa hapa kusoma. Sasa tuongee about history kidogo. Oria iko kwa kitabu gani? Oria iko kwa kitabu gani? Oria hii, Oria iko kwa kitabu gani? Tukifight for independence, umeshasoma Oria? Wako na leader gani? Huyo Oria wako na leader gani? Hawaku fight for independence hapa Kenya. Hawaku fight, hao Wakusite walikuja hapo wa Somali hapo. Hao wanatoka kwa hot and dry pale, nini, hot and dry mate hapo hapo North Eastern. Hao ni those are pastoralism. Waende wachunge ngamia huko. Waache Wakamba, waacheni Wakamba vile matako zimeachana. Better tutambue Wakamba, Wakamba wamesimama na sisi. Na sisi kuna Wajaluo wameoa Wakamba. Hakuna Jaluo ameoa Oria. Umeshaona wapi? Umeshaona wapi? Now we are ready to defend Wakamba. Wakamba tumetembea naye for 15 years. Ukigusa Wakamba, unagusa Wajaluo. Na tuta decide maandamano tutaenda naye hapa North Eastern. Waoria wataingia Somali. Na sisi Wajaka tukidecide, umejua Wakamba tunapenda. Kalonzo amesimama na sisi. Na wasichana wao pia ni wazuri. Sasa ukichukua Mkamba, umewekewa Oria hapa, umewekewa Mkamba, utachukua gaidi uende naye kwa nyumba. Oria, jichungeni, hapa ni Kenya bwana.
Hello guys, welcome and welcome back to our YouTube channel. So guys, hayo ndiyo mambo ambayo yanaendelea kuchemuka huku kwenye mtandao wa kijamii. Na sisi kama Kevin Anene Show, letu ni kuomba amani iweze kukithiri nchini Kenya ili tuendelee kuikuza nchi yetu jinsi tunavyoendelea kuikuza. Na kuna masuala ambayo yanatakiwa yashughulikiwe ili tusiwe na mambo kama haya ama ili mambo kama haya yasije kutokea tena. Swala la kwanza ni mambo kuhusu police brutality. Tumeona chanzo cha vita hii yote imesababishwa na afisa ambaye inakuwa alleged that alitoa uhai wa mmoja wa Somali na hii ikawafanya hao kushikwa na hasira. So jambo hili linafaa litatuliwe. Na jambo la pili ni kuhusu wanasiasa wetu. Wanasiasa wetu wamekuwa wakitumia maneno ambayo hayatakikani kusikiza. Wamekuwa wakitumia maneno ya chuki, wamekuwa wakitumia maneno ya matusi makubwa kubwa kwenye majukwaa na kwenye maredio wakisikizwa na Wakenya dunia nzima, na hii inafanya Wakenya kuiga tabia kama hiyo na kuanza pia kuspread chuki, na hii haitakikani kabisa. Na jambo lingine ni huenda mambo haya yote yanatokea kwa sababu labda kuna mwanasiasa mahali ambaye amepanga mambo haya kutendeka hivi ili aweze kubenefit kwa kuwatenganisha Wakenya, kwa sababu tumejua nchi ya Kenya ikikaribia wakati wa kupiga kura, wengi huanza kutengana kwa jinsi ya kikabila, na hii ni tabia ambayo huenda ikaleta shida kubwa sana nchini Kenya. So guys, letu kama Kevin Anene Show ni kuendelea kuiombea amani nchini Kenya, na ningependa Wasomali na Wakamba waweze kukaa na amani na kutatua mambo haya kwa njia ya kistaarabu. So guys, thank you very much for watching this video, and please, if you know you are new here, kindly don't hesitate to take some few seconds and subscribe to our YouTube channel. And to our returning subscribers, thank you and thank you very much for always showing us support through either liking, commenting, and even sharing some of our videos. So guys, let us wait for the next Video na ningependa muone video hii ya mwisho ndio mjue ya kwamba wanasiasa wetu ndio wanaochangia mambo haya yanayotokea. Asanteni na wacha tupatane kwenye video nyingine.
Wewe Ruto wewe.
Wewe mtu pepo chafu.
Wewe Keng'ei. Wewe Ruto wewe.
Wewe mtu pepo chafu.
Wewe Keng'ei.